Na kutokana na corona tunakuja kwenye matangazo watu watatu tu. Niko na director Tony hapa na msimamizi wa matangazo Beryl Wambani. Yeye ndio anasimamia matangazo. Halafu kwa kawaida tunakuwa na watu kibao ndani ya studio. Tumehamia kwenye studio yetu ndogo, ile kubwa hatutumii tena kwa sababu hatuwezi kufanya kazi watu wengi. Na vitu kama microphone na earpiece inabidi nijivalishe mwenyewe, hakuna floor managers. Ile ndio monitor yetu, hiyo ndio auto cue yetu. Kwa tunapiga matangazo kwa wafanyakazi wachache iwezekanavyo, na tunajitahidi kukaa umbali wa mita 2 tunapokuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo hii corona ndio ilichotufanya, lakini matangazo yetu tuko hewani kama kawaida 3 kamili. Tutizame hapa, nimeingia sasa kwa ajili ya rehearsal. Tukutane basi 3 kamili Star TV na maeneo mengine. Hii ndio Oxford Street, moja mtaa maarufu sana London. Tupo kabisa, hamna watu. Kawaida mtaa huu unakuwa umefurika watu kuja madukani na watalii, lakini kama unavyoona kimya kabisa, watoto wamebaki majumbani. Na mitaa mingi hapa London imekuwa ni mitupu kutokana na agizo la serikali la watu kutotoka nje na kukaa majumbani kuzuia kuepuka maambukizi zaidi. Sheria mpya imewapa polisi madaraka ya kuweza kukamata na kumpiga faini mtu yeyote ambaye anaonekana anatembea nje bila sababu yoyote. Watu wanaruhusiwa kutoka lakini kwa sababu maalum. Faini ni paundi 60 ambayo ni karibu sawa na 180,000 shilingi za Kitanzania, na ni paundi 30 ukilipa ndani ya siku 14. Nitakuonyesha tu foleni ya watu wanaotaka kuingia dukani hapa. Unaweza kuona kuna umbali wa mita 2 kutoka mtu mmoja hadi mwingine, ndio maana foleni imekuwa ndefu. Duka liko pale, lakini foleni imekuja mpaka huku nyuma kabisa, watu wakijaribu kuingia na kununua bidhaa zao. Kwa hiyo kwa London watu wanajitahidi kukaa majumbani, lakini wanatoka kwa ajili ya kupata huduma maalum kabisa. Mimi mwenyewe nimekuwa nikifanya kazi kutoka nyumbani kwa wiki yote hii, pengine nitaenda kazini wiki ijayo.
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.